Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka huko South Africa, na hapa bwana ameweza kuposti video mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonyesha jana bwana na juzi wao kama familia walikuwa na tukio. Tunafahamu siku zote za weekend Zari the Boss Lady bwana waga hawi mzembe katika kuhakikisha kwamba weekend anaifanyia kazi kwelikweli. So jana walikuwa pia na tukio pamoja na juzi walikuwa na tukio. Nitawekea video mbalimbali za Zari the Boss Lady pamoja na familia yake, hasa watoto wake wakubwa Pinto pamoja na Rafael. Na leo ni Jumatatu. Watu wengine wanasema Blue Monday. Blue Monday jamani, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba ni ile hali ya mtu kuamka na hangover kutokana na maybe na weekend, kunywa pombe nyingi sana, kuenjoy na watu tofauti tofauti na dini, kufanya kitu chochote kile, ila unaamuka sasa ile Jumatatu unatakiwa uende kazini, kwa hiyo ile hangover, uchovu na nini. So wanasema kwamba Blue Monday inaanza pale ambapo unaamka kitandani unajiandaa kwenda job, lakini ndio hivyo unakuwa unajisikia sikia umechoka, lakini unatakiwa uende job. Unaona bwana, ndio maana watu wanasema Blue Monday ni ile hali ya mtu kujisikia uchovu kutokana na weekend kula bata sana. Kwa hiyo Zari the Boss Lady pia ni moja kati ya watu ambao kiukweli hii Jumatatu kwao waga inakuwaga ni Blue Monday, kwa sababu siku za weekend waga anakula bata, anakula bata, anakula bata sana. So siku ya weekend, siku za weekend zilizopita Jumamosi na Jumapili, Zari the Boss Lady alikuwa amewatoa watoto wake bwana kwenda kidogo kula bata na nini. Hapa ni Morocco, Pretoria. Ni Morocco, Pretoria huko nchini South Africa. Hapa kuna video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti kwenye Instagram yake, kwenye Insta story kule ukipita utakutana na video mbalimbali ambazo zinaonyesha wakiwa club wanakula bata, wanaenjoy Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Unaona bwana, lakini vile vile bila kusahau yule jamaa yake Shakib. Kwa hiyo naye pia alikuwepo. Jamani, hebu tuangalie hapo jamani video, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo kiukweli mama yuko protected sana, kwa sababu ukiwa na vijana kama hawa gentleman fulani hivi wamepanda kweli kweli, mmoja na miaka hivi 20, mwingine miaka 19. Kwa hiyo ni Pinto hapo. Pinto ni huyu aliyevaa nguo nyeusi, lakini Rafael ni huyu aliyevaa nguo ya kijani. Kwa hiyo manake ni vibe kweli kweli, ni vibe kweli kweli. Ukiwa na hawa watoto manake hakuna mtu wa kukugusa mama. Zari the Boss Lady watu wanasema kwamba mbona watoto wake amezaa watoto warefu sana wakati yeye ni mfupi. Ivan pia alikuwa mfupi. Watu wanasema hapo ni kutokana sasa na mambo ya genes. Unaweza ukawa mfupi kwa nje, lakini kwa ndani una zile vinasaba vya urefu wanaita genes, au sio? Au unaweza ukawa na mrefu kwa nje, lakini ndani una zile genes za ufupi. Kwa hiyo ndo hivyo wage inatokea hiyo sana. Kwa hiyo msishangae jamani, mambo ya biological hayo. Huyu akaja akasema kwamba I love, I love, I love Zari the Boss Lady, kwa sababu kwamba our superstars, our superstars. Huyu akaja akasema kwamba the hottest mom Alive this. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Ila Mama T ni vile malaya wa Bongo wanajikaza tu, wamewazidi kila kitu yani. Sema ndo hivyo, hawataki kukubali. Jamani. Watu wenzako naita eti malaya wa Bongo kivipi sasa? Hasa kwamba jamani hao si watoto wake. Kwamba jamani hao si watoto wake. Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba goes goes goes. So huyu hapa jamani, yeye kitu ambacho anakifikiria ni kwamba anaona kama Zari the Boss Lady. Wacha wala niache tu kutafasiri, acha niachane na hiyo comment kwa sababu kuna watu wanavuta bangi humu sijui kwenye mitandao. Mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady you are blessed, umebarikiwa. Sasa kwamba me in the next few years. So huyu hapa anasema hapo Zari the Boss Lady ni kama vile anajiona yeye kwenye miaka michache zijazo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba let's be your shoe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baby mama I love you so much. Huyu hapa anasemaje mwingine huyo? Dada na wadogo zake. Eti dada na wadogo zake. Jamani hawa ni watoto wake. Anasema ndo hivyo. Zari the Boss Lady aliwapata hawa watoto bwana akiwa kidogo na umri bado haujasonga sana. Kwa hiyo ndo maana anaonekana kwamba ni kama wanalingana lingana fulani hivi, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba wow, the protection and love are from the big boys. I love it. Kwamba bwana ni ulinzi pamoja na upendo kutoka kwa mabig boy. Kwa sababu kwamba mama I love you, you look like young sister. Kwamba Zari the Boss Lady bwana anaonekana kama dadao tu na si mamao. Mtu akiwaona kwa mbali, akiwaona kwa haraka haraka anaweza akasema ni mtu yuko na wadogo zake au yuko na kaka zake. Huyo akaja akasema kwamba anampenda sana Zari jamani. Mwingine akaja akasema kwamba you look so good. You look so gorgeous. Mwingine akaja akasema kwamba mom and her boys. Kwa sababu kwamba hot mama, yummy mama. Okay, anasemaje huyu goes. Mwingine akaja akasema so hot, I love you all. Mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady nakupenda nakupenda mpaka nakupenda tena. Kwa sababu kwamba msikimbilie kusema kuzaa mapema, raha ya pesa muwe nazo sio. Kwamba anasema msikimbilie kusema kuzaa mapema. Anasema kwamba okay sawa. Anasema msikimbilie kusema kuzaa mapema, raha na pesa muwe nazo pia. Yeah, of course. Unapozaa mapema basi hakikisha pia na mfukoni uko vizuri.